Sawa?
Naam.
Asante.
Na swali ingine ya mwisho.
Ah?
Swali ingine niulize ya mwisho. Muislamu anaoanga?
Tunaoa tena wanne ukiwa na uwezo.
Hapo iko sawa.
Kwani ulisikia Waislamu wanakaa kama padri?
Ni kama hawaoangi vyenye wanajiandaanga na nguo zao. Sana sana wanawake. Yaani huwezi ona sura ya Muislamu isipokuwa hapa machoni. Naam.
Unashindwa kuchagua.
Eh.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa
Lakini saa zile mtu amekuja kama hajui, mimi mtu nampeleka huko, naenda namuonesha hivyo.
Tungejua mapema ungetupeleka, lakini nashukuru tumeenda peke yetu, lakini tumeweza kufaulu.
Oh, ulipata kama sijafungua bado, lakini ni kupoa, watu wanakujanga pray and fasting, mayouth wanakuja hike.
Nake Jesu agĩthiathia mbere hanini, agĩturumithia, agĩka atĩa?
Turumithia ũthiũ thĩ.
Taturumithia tuone. Ala, kumbe kwa mujibu wa Biblia, vile umekuja hapa pangoni, Biblia inasema ufanye nini?
Niinamishe uso chini.
Umwabudu nani?
Mungu.
wafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman,
wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Straight Path Dawah ama Straight Path TV online Dawah. Karibuni kwenye chaneli yetu, channel nambari 1 katika nchi ya Kenya inayohusiana mambo ya dawa, dawa mitaani, dawa mashinani, dawa mjini na vijijini, na dawa kila sehemu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizi na kwa rehema zake. Leo niko na mzee wangu, Sheikh wangu, Sheikh Yusuf Muhammad, tukiwa katika Nyeri County. Tumesema tutaizunguka inshallah biidhnillah.
Biidhnillah.
Hii county ya Nyeri inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaingia kila sehemu kwa rehema zake na kwa idhini yake. Hapa tuko katika sehemu ya inaitwa Ngaini, tutajua zaidi. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kuweza kutembea maeneo haya. Tunasikia kuna mzee mmoja anaishi huku kichakani kwenye mapango, na ni sehemu ambayo watu wengi hutembelea. Lakini kwa sababu watu wa dawa tunapenda kujua mambo mengi, tunataka kujua nini kinachoendelea, labda kuna ibada au kuna nini. Twende tujionee.
Naweza kuwa na ibada zake anafanyia huko. Tukajue.
Tukajua huyo mzee vipi, hiyo ni kweli ni mzee au ni mambo tu ya watu. Kwa hivyo ungana nasi, tuko kwenye dawa, inshallah tuweze kufaidi pamoja.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hapa tutakoma, tunawaambia tuweni na hima kulingania.
Hapa tutakoma tukiwaambia tuweni na hima kulingania.
Ndio ya kwandama alotwachia wetu muadhama tumwanabia, wetu muadhama tumwanabia. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allah.
Na mpenzi mtazamaji, bado tukiwa katika harakati za kujaribu kufanya utafiti wetu. Sasa hivi tuko kwenye pango ambalo ukiangalia kuna dalili za watu wengi kuwa wanafika hapa. Na kama tunavyojua, watu wengi kimila na desturi, watu wengi huwa wanaabudu katika mapango, wengine kwenye milima, wengine sijui wapi. Lakini hapa Central Province ama Ukikuyuni hakuna historia ya watu kuabudu mapango na mizimu, isipokuwa wazee wetu walikuwa wanaabudu wakielekea Mlima Kenya, yani kibla chao kilikuwa ni Mlima Kenya. Lakini watu wengine utasikia wakisema, kwa mfano katika Uislamu, Ukisoma katika sura ya 8 aya ya pili ya tatu pale Mwenyezi Mungu anasema wale wenye kuamini kweli kweli hawana kuamini nini? Mapango, eh?
Pango, yani kwanza inaanza wenye kuamini Mwenyezi Mungu akitajwa nyoyo zao zinaingia hofu, na wao wanamwamini Mwenyezi Mungu peke yake na hakuna kuamini mapango, makaburi, unaona eh?
Mizimu.
Mizimu. Kwa lakini watu wa kale wanaamini kuna mizimu na mapango ambayo ibada ilikuwa zinafanyika.
Sasa hapa, mpenzi mtazamaji, kuna mti ambao unajulikana kama mugumo. Yaani afadhali ukatwe kidole ukikuyuni kuliko kukata mugumo. Kwa hivyo bado sisi tunafanya fanya utafiti wetu, usichoke. Bila shaka pia ni sehemu yenye kivutio. Ukiangalia huku kuna hili ni pango, lakini ndani ya pango kuna mto ambao unapita chini huku. Kama unavyoona huku kuna mto ambao unapita chini ya mapango huku, na inasemekana kuna mzee anaishi humu ndani. Sasa huyu mzee sijui ndio maneno yale hadithi za inaitwa Alflela Ulela au za Abunwasi, lakini inshallah tuandamane pamoja tuweze kuwapata, na tukipata wenyeji tuweza kuwahoji tuweze kusikia wanasemaje kuhusu mambo hayo inshallah.
Ulela. Ulela.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman,
wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Na mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine karibu sasa tumeweza kufika kwenye pango lenyewe, na hapa tumeweza kukuta kuna ndugu mmoja ambaye yuko humu, sio mmoja, wawili. Kuna mmoja ameketi na kuna mzee ambaye amepumzika ama amelala kule pembeni. Sasa labda tuweze kuhojiana na huyu ndugu yetu, tuweze kumfahamu jina lake, anaitwa nani na ametoka wapi na anafanya shughuli gani hapa kwenye pango hili inshallah. Ndugu yangu, mimi naitwa Ramadhan Kuria, na wewe unaweza kufahamisha jina lako, unaitwa nani?
Nami naitwa John Wambugu.
John Wambugu, kwenu ni wapi?
Nyeri Town.
Nyeri Town. Bila shaka Nyeri Town si mbali sana na hapa, lakini unaweza kutuambia umekuja kufanya nini maeneo haya?
Hapa nimekuja kutafuta uso wa Bwana.
Yaani kuomba.
Kuomba.
Bwana John, naona uko na Biblia mkononi. Na sisi Waislamu pia tuna imani yetu na tunaamini kitabu kinaitwa Qur'ani. Labda umewahi kusikia chochote kuhusu Qur'ani au dini ya Kiislamu?
Nyewe nasikianga.
Umesikia nini kuhusu Uislamu?
Ni mambo tunasikianga yao, lakini sijaiyafuatilia sana.
Kama nini labda umesikia?
Sasa kama kuna mambo nilikuwa naambiwa, Waislamu hata kuua hawaogopi. Kuwa na wanawake wengi hauruhusiwi na mtu. Ukiwa Muislamu unatengana na watu wenu.
Sasa haya ni mambo ambayo sisi tunaweza kusema ni kama propaganda vile, kwa kuwa sio kweli. Uislamu ni dini nzuri na inafundisha kuunga jamii, sio kutenga jamii yako.
Na katika madhambi makubwa sana ambayo unaweza ukafanya katika Islamu ni kukata kizazi, yani kutenga jamaa zako. Kwa kuwa wewe umekuwa Muislamu unajiona bora ama wao hawafai, wengine unawakana, unaanza kusema huyu si mama yangu, huyu si baba yangu, hawa si ndugu zangu, hivyo yani. Unajua kuna ule udugu wa kuzaliwa wa damu na kuna imani. Kwa hivyo mambo hayo nafikiri tunaweza kujibu kupitia maandiko. Umewahi kusikia Qur'ani ikisomwa?
Yenyewe nimeshasikia kwa TV na kwa radio.
Wapi huko? Okay, sawa. Sasa kwa mambo hayo ambayo ameweza kutaja, ndugu yetu amesema kuhusiana na kutenga jamii.
Naam.
Ameongea kuhusu kuua. Ameongea kuhusu kukaa na wanawake wengi. Sasa hawa wanawake ni kuoa au kukaa kuishi nao tu?
Kama makahamba wanaitia shida na wewe.
Inna lillahi. Sasa
Hata nimeona kumbe na miwani.
uko na miwani mzee? Hebu tumsomee maandiko. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yetu amedanganywa mambo mengi. Nani alikuambia maneno haya?
Ni shangazi yangu.
Na katika familia yenu kuna Muislamu yeyote?
Tuna Muislamu mmoja kasini yangu.
Anaitwa nani?
Yusuf Maina.
Yusuf Maina kutoka Nyeri. Kuna hilo jina nimewahi kulisikia, lakini sijui labda amefanana au vipi. Shekhe wangu.
Naam.
Hapa kuna mambo yamejitokeza. Ndugu yetu amesikia maneno kuhusiana na Uislamu.
Naam.
Kwanza anasikia Muislamu kuua kwake sio hatia, na mambo haya tumeyasikia tu sana, lakini hebu kwanza tumsomee katika kitabu cha 17 Qur'ani 17, tusome katika aya ya 33. Nafikiri umevaa miwani eh?
Sana nimevaa.
Maana huku kwenye pango kuna giza kweli kweli.
Bwana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza isipokuwa kwa haki, na aliye
Iko sawa. Yaani Mwenyezi Mungu hapa katika Qur'ani anasema wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kufanya nini?
Kuua.
Na si Biblia inasemaje?
Usiue.
Qur'ani nayo kumbe inatuambia sisi pia tusifanye nini?
Usiue.
Sasa huyo anayekuambia Waislamu wanaua, wanaruhusiwa kuua, uone huyo ni adui.
Ndio alikuwa amenidanganya.
Alafu anakuambia eti Muislamu anaweza kuwa na makahaba, yani wanawake, unaweza kuweka wanawake wengi tu.
Hata sio waaminifu kwa familia.
Uislamu lazima upakwe matope. Wacha tusikilize kukaa na wanawake wengi hayo ambao bila kuwaoa, ambao sio wake zako. Qur'an inasemaje katika hii tu? Katika sura ni ya 17 aya 32.
Wala msikaribie usinzi, hakika huo ni uchafu na njia mbaya.
Sasa kukaa na wanawake wengi ambao sio wake zako si ni uzinifu?
Ni usinivu.
Qur'an inasema tuzini ama tukae mbali.
Nasema tukae mbali.
Sasa unaona uzuri wa Uislamu. Alafu pale pa kuua, watu wengi hudhania kuua. Kwa mfano kuna watu na sio Waislamu, wana dini yao, wanatoa mimba, yani mtu anashika mimba alafu anaitoa bila sababu. Alafu unakuta watu hao wanaambia Waislamu wanapenda kuua, lakini wao wanapotoa zile mimba hawajui kama wanafanya nini.
Wanaua.
Wanajua, lakini wanajifanya kwamba hawajui. Qur'ani inakataza hata kuua watoto wadogo, hata hizo mimba, kutoa mimba. Hebu tumsomee katika 32, 31.
Moja. Wala msiwaue wana wenu kwa kuogopa umaskini, sisi tunawaruzuku wao na nyinyi, hakika kuwaua hao ni hatia kubwa.
Eti kuna mtu anasema nimeshika mimba lakini sijui nitalea vipi hawa watoto, anaenda anaua mtoto. Kila siku kwenye TV sisi tunasikia mtu ameua watoto na mke amejiua. Hawa watu wengi ni Waislamu kweli?
Sio Waislamu.
Lakini utasikia mtu akipatikana ameuawa pahali ama Uislamu kama vile umeambiwa, unasikia Muislamu ni muuaji. Lakini wale kila siku tunasoma kwenye TV na magazeti wana dini yao, si ni kweli?
Wako na dini yao.
Lakini tukisema ni Wakristo,
Wengi ni Wakristo kusema ukweli.
wengi ni Wakristo, lakini kwa sababu ya chuki ya kidini utasikia Waislamu ndio wauaji.
Na ukihesabu visa ambavyo vimetokea na tunavilaani vibaya sana, yani vikali. Waislamu ambao wamejihusisha na mambo kama hayo, sisi tunakataza vitendo kama hivyo.
Tenga na wao.
Tunakataa kabisa, tunasema huo sio Uislamu. Na sisi kama Waislamu, kwa kuwa tuna heshima na dini za watu wengine, hatuwezi kusema Wakristo pia ni wauaji, kwa kuwa visa hivyo vinapatikana pande zote. Lakini watu wasio na chuki kusema Waislamu ndio wauaji, si ni kweli?
Ni kweli.
Haya, akasema kuna jambo lingine alikuwa amegusia, anasema kutenga jamaa zako kwa sababu umekuwa Muislamu utachukia sijui familia yako na nini, vitu kama hivyo.
No.
Labda tumsomee kwenye hii tu katika 17 hii, tumsomee aya ya 23,
No.
23, 17 23 inasemaje?
Na Mola wako mlezi ameamrisha kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu, na wazazi wawili muwatendee wema, mmoja wao akifikia uzee naye yuko kwako, au wote wawili, basi usimwambie hata ah, wala usiwakemee, nasema nao kwa msemo wa heshima.
Kwa hivyo Qur'ani haijakwambia utenge jamaa zako, tena inasema uwaheshimu wazazi wako na uwatendee mema, akiwa mmoja au wawili. Na tena mzazi kwa kuwa vile amezeeka, labda unaona memory, tunasema memory loss, lazima akuudhi kwa mambo mengi tu. Labda unaweza kumlisha akakwambia, ah, mimi sijala leo. Anakula anasahau kama amefanyeje.
Amekula.
Sasa na yeye si utasikia vibaya. Sasa Qur'ani nakwambia ufanye subira sana, usimfanyie hata ah mama ah ama baba ah. Yaani ambiwa uishi nao vizuri, wala usimkemee, usiwakemee, uwafanyie na uwaongeleshe kwa maneno ya heshima kabisa. Kwa hivyo mtu akikwambia eti ukiwa Muislamu utachukia jamii yako, familia yako na mambo kama hayo, huyo ni mtu ambaye anakudanganya. Na sidhani kama katika Ukristo mnaambiwa mseme uongo.
Hakuna mtu anatuambia tuseme uongo.
Kwa hivyo huyo hata mtu afuate Ukristo.
Yenyewe ni kujitanisha na hiyo jina tu.
Kwa hivyo ndugu yangu, Uislamu ni dini nzuri tu. Unaonaje uwe Muislamu?
Sa labda tutaongea siku ingine.
Sasa unajua Uislamu ni dini ambayo imejengwa kwa, ina nguzo tano. Tunasema five pillars. Nguzo ya kwanza ni kuamini kwamba hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, Gayomwe. Na vile vile uamini kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Ya pili tunasema mahoya, kuswali ama swala mara tano kwa siku. Hiyo ni nguzo ya pili. Nguzo ya tatu ni zaka, gishuje, ile kutoa zaka. Si nyinyi mko na zaka?
Yenyewe tuko tunaita sadaka.
Mnaita sadaka. Pia imeandikwa hapa kwenye Biblia, unaambiwa usiache kutoa zaka kila mwaka, lakini sio ile ya kila mwezi. Hiyo ni biashara. Hiyo ni biashara ya watu. Kwa hivyo ya nne inaitwa saum, kwehiga kula na kunywa. Na nguzo ya tano inaitwa hija. Kuna safari watu hufunga wenye uwezo wanaenda kule Meka kama mnavyosema, ama Maka. Kuna nyumba inaitwa Al-Kaaba. Pale alikuwa anafanyia ibada baba yetu Ibrahim na wanawe. Hapo tunaenda kutembea, tunaenda kufanya ibada pia, kuzuru ile nyumba. Uislamu ndio huo kwa ufupi. Sasa we ni Mkristo na vile uko na Biblia mkononi, labda umekuja kuomba, ulikuwa unatia nia usome andiko gani? Labda
Isaia 58.
58 inasemaje?
Wacha nifungue. Na nitasoma kwa Kikuyu. Atiriri, anĩrĩra mũno wathamĩtie kanua na ndũkae kwĩnona. Haicia kayũ na igũrũ tarĩ coro ũkũgamba. Umbũrĩre andũ akwa ũhoro wa ũrĩa magararĩte watho, ona andũ a nyũmba ya Jakubu ũmahe ũhoro wa ũrĩa mehĩtie. No rĩrĩ, nĩmanongoragia o mũthenya o mũthenya, na magakena nĩ kũmenya ũrĩa njĩra ciakwa itariĩ. Manjĩtagia mũtugo wa ũthingu ũrĩa ndamarutire, na magakenio nĩ gũthengerera harĩ Ngai, ta marĩ rũrĩrĩ rwĩkaga maũndũ ma ũthingu, na rũtangĩtiga kũrũmĩrĩra mũtugo ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Ngai wao. No moragia atĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmĩte twĩhinge kũrĩa irio nawe ũkaaga kuona?
Ningĩ nĩ kĩĩ gĩtũmĩte twĩnyarire ngoro citũ nawe ũkarega kũrũmbũiya ũhoro ũcio? Atĩrĩrĩ, matukũ marĩa mwehingaga kũrĩa irio-rĩ, na nĩmwĩonagĩra maũndũ ma kũmũkenia-rĩ inyuĩ ene na andũ othe-rĩ, arĩa mamũrutagĩra wĩra-rĩ, mũkamarutithagia wĩra na hinya. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩhingaga kũrĩa irio nĩgetha ngarari cioneke na kwenda gũkĩrana na mũhũrane ngundi ta andũ aganu.
Kwa hivyo ndugu yetu, ile andiko ameweza kulisoma. Tukienda kwenye pointi ya msingi ni kuhusu kuna watu ambao wanafunga na wanalalamika kwamba Mwenyezi Mungu hafanyi nini.
Naam. Yaani Mwenyezi Mungu hawasikii. Yaani wao wamejitahidi sana, wengine wanavaa nguo za magunia, wengine wanajipaka majivu. Yaani wanafanya mambo kwa furaha zao, lakini wanadai kwamba wanafunga ajili ya Mungu. Naye Mungu hapo ameondoa nani yake, hawasikilizi. Ndo wanamuuliza, mbona tunafanya haya na wewe usikii? Lakini Mwenyezi Mungu hapo ako na majibu, naye anawauliza hata yeye. Anawaambia, saumu niliamrisha. Kumbe kuna amri na wao wakafunga yao. Ile saumu niliamrisha ifungwe ni kama hiyo. Saumu niliamrisha mimi si ni hii? Yaani mjifunge chakula, mwahurumie mayatima, maskini, na muwavishe, mwape chakula na muweze kuwavisha nguo zao. Kisha wewe uliyefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kulingana na andiko hilo, Mungu anasema nuru yako itakuwa kama mwangaza wa alfajiri, na mimi pia nitakuongoza katika njia iliyo sawa.
Unaona ndugu yangu, kumbe ile nguzo nimekuambia ya nne katika Uislamu ndio hiyo imezungumziwa hapo. Sasa wewe unafunga.
Huwa nafunga.
Unafunga vipi? Hebu niambie.
Huwa nafunga tuseme sana sana huwa nafunga siku tatu kuanzia saa 12 mpaka saa 12 jioni nafungua.
Sasa wewe si naona ushakuwa Muislamu, si Waislamu tunafunga alfajiri ile saa 10:30 hivi, alafu mpaka magharibi jioni. Sasa si naona unakaribia kuwa Muislamu.
Sasa tutakaribiana.
Si usilimu tu.
Tutakuja kuongea tu.
Lini?
Utawacha macontact tutaongea.
Utanipa namba ya simu na mimi nitakupa namba. Lakini mimi naona kuna mzee hapa nyuma yangu pia naye amefunga, au mnaenda kanisa moja?
Sisi wote tunaamini ni dini ya Ukristo, hatuendagi kwa dini moja, tulijuliana hapa tu kwa hii madhabahu.
Hii mnaita madhabahu.
Tunaita ni madhabahu, tunakuja kufanyia Mungu madhabahu.
Mkija huku usiku mnakula au?
Hakuna kukula sana, tuseme kama wale wanakaa siku mingi ndio anakula, lakini kama ni siku 3 au siku 7 huwa hukuli kitu.
Sasa huyu mzee amelala hapa nyuma yetu, ina maana amekaa siku ngapi hapa?
Ameniambia leo ni siku ya pili na hajakula kitu, ni maji tu na glucose anatumia jioni.
Oh, kwa hivyo mnakunywa maji kidogo. Na katika Uislamu sisi watu kifuturu kuna kitu kinaitwa iftar ama chakula cha kufungulia. Na asubuhi kabla hujafunga pia kuna chakula kingine kinaitwa suhur ama kwa msemo mwingine ni daku. Sasa kabla hujafunga wewe kuna kitu unatia mdomoni.
Lakini kabla ya saa 12 asubuhi.
Na hii labda hii ya saa 12 kuanzia saa 12 mpaka saa 12 ni wewe umejiamulia hivyo au kuna pahali imeandikwa?
Hakuna pahali imeandikwa, hiyo ni mimi nimejiamulia hivyo na Mungu wangu.
Ndugu yangu, mimi ningependa uwe Muislamu. Alafu nimependa vile umekuja peke yako huku. Na unajua kuna watu wengi hufanya jambo kujionyesha, lakini mpaka mtu amefika kwenye mapango hivi amebeba kitabu chake cha imani yake kuja kufanya ibada, inaonekana mtu huyu ana imani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umesikia habari zake?
Nasikianga.
Kabla hajapewa utume alikuwa akijitenga na watu wa mji wake, anaenda kwenye pango linaitwa Hira. Huko alikuwa akifanya ibada, anamlilia Mwenyezi Mungu, akitafuta jinsi ya kuwaongoza wanadamu kwa sababu walikuwa wamepotea. Ndio pale alitokelezewa ama alimtokea malaika anaitwa Gabrieli ama Jibril. Unamjua?
Namsikianga.
Sasa huyu Jibril akaja akamtokea na akamminya na akamfundisha kusoma. Maana alikuwa si msomi, alikuwa hajaenda shule, lakini malaika huyu alimletea wahai, yani ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Alafu malaika huyu akambashiria na akamwambia, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sasa toka kwenye pango, nenda kawahubirie ama kawafundishe wanadamu, kawaongoze wanadamu. Unaona sasa?
Kwa hivyo wewe naona umekaribia sana kuwa Muislamu ndugu yangu. Na hapa labda mnaabudu, mnamuomba nani hapa?
Namuomba Mungu.
Hakuna mizimu mnaabudu hapa?
Hakuna hapa msimu simu, ni Mungu tu.
Na kile kilichokufanya utoke Nyeri town mpaka hapa, kwani Mungu hasikii maombi ukiwa Nyeri?
Hapana, unajua saa ingine kuna pahali tuseme kama Mkristo, sijui kama kwani Waislamu mko na hivyo, kuna pahali mnaweza sema pahali ni patakatifu. Ukiingia hapo inakuwa na breakthrough, unasikia breakthrough. Unakuwa contact yako na Mungu inaenda haraka sana.
Kwa hivyo hapa tulipo ni sehemu takatifu.
Hapa ni sehemu takatifu, hata mababu zetu walikuwa wanaombea hapa tu.
Aha, sasa hilo nimekuelewa. Katika Uislamu tunaamini kwamba Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu na tunaamini manabii wengi. Sasa vipi wewe katika imani yako wewe unaamini Yesu ni nani?
Mtoto wa Mungu.
Kwani Mungu anazaa ndo awe na mtoto
Mimi ni vile nilifundishwa
na nani?
na wazazi wangu.
Hivi wewe kwa mfano kama mzazi anakuambia Mungu ana mtoto, alafu wewe akili yako huwezi kujiuliza kwani Mungu anazaa?
Sasa unajua vile tumelelewa kwa Ukristo, tumekaa kwa Ukristo, maswali ingine hata ikikushinda unanyamaza tu. Sababu ukienda kuuliza hata kama ni wahubiri, utaanza kusema wewe unapinga.
Tambua uko na pepo. Unaanza kukemea.
Unaanza kukemewa. Unaanza kukemewa, una pepo wa maswali. Unaambiwa huyu jamaa kuna pepo wa maswali, wewe unakemewa, pepo toka.
Sasa ndugu yangu, katika Uislamu hakuna eti kuogopa kuuliza swali. Swali la imani unauliza ndio uweze kuelekezwa katika njia ya sawa. Hata huyo Yesu wakati alikuwa duniani alikuwa akifundisha watu na wanamuuliza maswali. Na kulingana na Qur'ani, labda tusomee katika Qur'ani usikie kuhusiana na habari za Yesu ni nani katika Uislamu. Tusome katika Qur'ani 3:45. Mzee, leo utasoma hii digital. 3:45. Ndugu yetu anasema hajai kuhusu Qur'ani, naisikia tu kwa redio. Msomee hiyo.
Inasema hivi: na pale malaika waliposema, ewe Mariamu, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria mwana kwa neno litokalo kwake, jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Unasikia hapa Qur'ani inasema, na pale malaika walipombashiria Mariamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu habari hii, akamwambia, Mariamu, bila shaka Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa nani?
Mtoto
Ambaye ni Masihi Isa mwana wa nani?
wa Maria
Sio wa nani?
wa Mungu
Kwa sababu Mungu hana nini?
hana mtoto.
Lakini Mungu ni muumbaji. Yaani Mwenyezi Mungu ni muumbaji, yaani ni mobi. Gaimo.
Mobi.
Sasa hivyo ndivyo tunavyoamini katika Uislamu. Sasa huyu Yesu hapa tunaambiwa Mwenyezi Mungu alimtuma malaika Gabrieli aende ampelekee Mariamu habari njema kwamba atazaa mtoto kwa neno tu litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Acha amalize andiko usikie.
Inaendelea nasema, jina lake Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwao waliokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo huyu ni mtoto ambaye ni mwenye heshima. Sisi Waislamu tunamheshimu na vile vile mbele za Mwenyezi Mungu anaheshimika sana, kwa sababu yeye ni katika wale walio karibu sana na Mwenyezi Mungu, lakini yeye sio Mungu. Wale waliokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu, yani wale manabii watakatifu wasiokuwa na dhambi, Mwenyezi Mungu amewafutia manabii wake dhambi, wanakuwa karibu zaidi na yeye kwa ibada, na wenyewe wamejisogeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kutaka radhi yake. Unanielewa sasa? Una swali lingine unaweza kuuliza labda?
Sana za kuuliza mambo ya kuoa. Tumesema labda nataka kuoa. Ni utaratibu huwa anafuatwa, ni kutafutia nitatafutiwa bibi kwa kanisa, kwa msikiti, ama nini nitajitafutia nilete.
Wewe kama umeshindwa kutafuta, si tunakutafutia tu. Lakini sikiliza, unatakiwa uoe unayempenda wewe, kwa sababu mkikosana utaanza kunilaumu mimi, wewe ndio uliniletea huyu.
Wewe ndio ulileta. Wewe ndio uliniletea, maana ananisumbua. Maana itakuwa shida kwa sababu wewe unataka bibi Wakuletewa. Mimi nimechagua kwa sababu mimi pengine nimemwona ni mzuri. Alafu wewe uletewe hapo kwa nyumba uanze kusema ah, ni fulani ndiye alinileteaga huyu. Mkikosana itakuwa ni hivyo tu kila siku. Kwa hiyo ni bora wewe ujitafutie, na kama ukishindwa tutakwambia mke yuko hapa, uchague uongee naye, sio kwamba tukuletee.
Najua huko kanisani unaweza ukangoja sana Bwana akuonekanie. Unakaa tu ati
Unaweza kuja mlimani muda mrefu.
unakuja huko mlimani. Kuna wasichana wengi wanaumia kanisani. Nyinyi mnakuja mlimani kuomba, kumbe unaacha msichana kanisani anaumia huko.
Bwana.
Wanakuja mlimani, kumbe mwacha.
Surat Nisa.
Tusome sura ya 4 aya 3. 4:3. Anataka kujua mambo ya kuoa katika Uislamu.
Maana hapa sasa
Maana kule alikuwa ameambiwa tunakaa na wanawake wengi.
bwana utafikiri soko. Inasema hivi: na ikiwa mnaogopa kuwa hamtowafanyia mayatima uadilifu, basi oeni mnaowapenda katika wanawake wawili au watatu au wanne, na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi mmoja tu.
Unaambiwa katika Uislamu tunaruhusiwa kuoa mpaka wangapi?
Wanne.
Na kama huwezi ukae na ngapi?
Na mmoja.
Kama taa ya pikipiki. Lakini kwa sababu ya kuhofia kutofanya uadilifu.
Okay.
Kama unaweza kufanya justice ama uwe just kwa wao, unaruhusiwa wanne. Unaona? Nyinyi kwenu mnaruhusiwa wangapi?
Mmoja tu.
Mbona unamjua Ibrahimu? Alikuwa na wake wangapi?
Najua wawili.
Nani na nani?
Huyo mwingine nimesahau jina, nilikuwa kwa kichwa lakini na Sara.
Kuna Sara, kuna Hajiri na kuna Ketura.
Ketura ndio nilikuwa nimesahau.
Hebu fungua Mwanzo 20 na ngapi? 25:1. Kiabereria. Usikie. Wewe unajua wawili eh? 25 ni huku.
Oh, 25.
Yeah.
Na rĩrĩ, Ibrahimu nĩahikirie mũka ũngĩ nake etagwo Ketura. Nake akĩmũciarĩra Samirani na Jokishani na Medani na Midiani na Isikambu na Shua. Nake Jokishani agĩciara Sheba na Dedani.
Inatosha. Inatosha. Kwa hivyo Biblia inasema Ibrahimu alifanya nini?
Alioa bibi mwingine.
Akaitwa nani?
Ketura.
Wakafika ngapi?
Watatu.
Waislamu tunaruhusiwa mpaka ngapi?
Wanne.
Ha?
Wanne.
Sasa wewe mke mmoja unajifunza kwa nani?
Eh? Si ni vile tunaambiangwa tukiwa wa pili umefanya makosa mbele ya Mungu.
Na Musa alikuwa na wangapi?
Najua wawili.
Sasa Musa tena Mungu amempa sheria. Ameongea na Mwenyezi Mungu ana kwa ana mlimani. Vile wewe umekuja huku kuongea na Mwenyezi Mungu, Musa alikuwa anasikia sauti ya Mungu direct. Anaongea na yeye. Akapewa sheria 10 ama Taurati zile ambazo mmeandikiwa hapo. Akawa na wake wangapi?
Wawili.
Wewe hata hujaongea na Mungu bado unasema unakaa na mmoja.
Hata Yakobo huyo wanasema alizaa taifa takatifu la Israeli lenye watoto 12, alikuwa na wake wanne.
Ya? Unaelewa?
Nimeelewa sasa.
Wewe umeoa?
Nilikuwa naye lakini akatoroka.
Ah, si usilimu alafu tutakufanyia mpango. Tena hata tunaweza kuletea una shamba?
Niko na shamba.
Tukutafutie mke ambaye hatatoroka.
Taongea. Taongea.
Ndugu yangu, mimi ningependa sana uwe Muislamu kwa kuwa nimeona wewe unampenda Mwenyezi Mungu na vile umekuja mpaka huku, bila shaka inaonekana kuna kitu unatafuta, na Mwenyezi Mungu atakuongoza akuonyeshe njia ya haki, na sisi tunaamini njia ya haki ni Uislamu. Na labda kuna swali lingine unaweza kuuliza nikusaidie.
Sasa nimeridhika sasa.
Ukiridhika unasilimu.
Sio saa hii. Tutaongea.
Sawa sawa. Kwa hivyo ndugu yetu umemsikia.
Na hii pango mimi na swali. Na swali kwa ndugu yangu hapa. Namuuliza kwa sababu ili pango ni kuna watu walikaa mkutano wakaamua watakuwa wanakuja hapa, ama ni mlijuajuaje hapa ndio mahali panafaa kuja kuabudia?
Hata sisi wakati tulizaliwa tulikuta mababu zetu ama baba zetu walikuwa wanakuja hapa kuomba hapa, kwa sababu tunaamini mababu zetu wakati walikuwa wanafukuza yule mkoloni, Hapa ndio walikuwa waliagana na Mungu wao. Unasikia ile bara inaitwa bara ya Ruiru. Walikuwa wametoka hapa na mtu anaitwa Mugo wa Kibiru. Walikuwa wametoka kwa hii pango wakaenda pale juu wakaanza kupigana na mzungu, na hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho mzungu akatoroka. Ile nasikia bara ya Ruiru.
Sasa hii ndio Roero hilo ama ni gani? Maana Roero hilo yani mto mweusi.
Hii ndio sasa Ruiru. Ilikuwa mto mweusi, waliita hivyo ni kwa sababu ile damu ilimwagika hapo. Kwa sababu ilikuwa anapigania pale juu.
Sasa umewahi kufika msikitini?
Sijawahi.
Na huyo kazini yako hajai kuambia wewe Muislamu?
Huwa ananiambia, namwambia wakati ikifika tutaenda tu.
Mimi nataka nikualike msikitini, hata tukutane Nyeri, tukuingize msikitini pale, ujionee msikiti, uweze kuona pia msikiti sehemu nzuri sana.
Uko na namba zako?
Ukija kufanya ibada yako pale, utajisikia vizuri sana.
Tutapanga tu.
Sasa huyo mke aliyetoroka kuna watoto
Akona watoto wawili vijana.
pia wao walitoroka, kabaki hivyo.
Nikabaki hivyo tu.
Wanakuja kukutembelea?
Hapana. Hawakujangi.
Sasa ndugu yangu, sisi tunakutakia kila la kheri na Mwenyezi Mungu akuongoze uweze kuwa Muislamu, kwa kuwa ukisoma Qur'ani inatuambia bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wenyihia, unyenyekevu yani kwa Mwenyezi Mungu peke yake, na usiabudu miungu mingine.
Hapana.
Si tulisoma? Hebu nisomee kwenye kitabu cha Kutoka. Kutoka inaitwa Dhama, Dhama 20:1, usikie.
Kama 20. Nake Ngai akĩarĩria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ, ndũkanethondekere mũhianano mũicũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe.
Sasa maneno hayo ni kwa lugha ya Kikikuyu, kwa kuwa wengi wanaotazama hawaelewi Kikikuyu. Unaweza kutueleza kwa lugha ya Kiswahili maneno hayo?
Inasema usiwe na Mungu mwingine isipokuwa mimi tu. Usijitengenezee Mungu mwingine ama kitu inafanana na Mungu ya kushongwa ama uitengeneze na mikono yako, na usinifananishe na kitu yoyote.
Na umewahi kuona sanamu ya Maria? Alafu watu wanasema salamu nani?
Maria
Mama wa nani?
mama wa Yesu Kristo mbarikiwa.
Sasa hii inaruhusiwa katika Biblia kutengeneza sanamu kama hilo?
Biblia imekataza.
Wewe kanisa lako linaitwaje?
JCM.
Eh?
JCM.
JCM,
Jesus Christ Ministries.
Jesus Christ Ministries. Unajua kuna ingine inaitwa KAG, kuna PAG, kuna ACK, kuna PCEA, kuna AC, AIC.
Yona injua.
Ziko nyingi.
Eh?
Iko mingi.
Nyingi kama vile kuna kama number plate za magari vile inatoka KBD, KDD hivyo hivyo, lakini ni sawa tu.
Kigali.
Zingine ni biashara za watu, hatuwezi kuingilia sana.
Naam.
Lakini katika Uislamu huwezi kufungua msikiti wako ukasema hapa napaita hivi ni kwangu, lakini si kwenu kuna mtu na kanisa lake binafsi.
Enyewe
Ukienda kuuliza uliza maswali mengi huko.
unafukuzwa.
Sasa ndugu yangu, kuna kitu kinaitwa nguruwe. Wewe unakula nguruwe? Ah, nguruwe ni anafaa kuliwa kweli? Hebu tusomee katika kitabu cha Walawi, Alawi 11:7,
Rawi, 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 Rawi. Ngapi?
11 mstari wa 7.
11 mstari wa 7. Na ngũrwe rĩ, nĩ ũndũ wa harĩa mahũngũ mayo marekanĩtie rĩ, na magatuĩkanĩra gatagatĩ rĩ, rĩcokagia ithagumia, ĩyo rĩ, ĩyo ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ.
Malizia, ni pazuri hapo.
Hebu kwanza mpaka hapo umeelewa nini?
Nguruwe Ni kitu haramu mbele hata ya Mungu.
Hebu endelea na andiko.
Mũtikanarĩe nyama cia nyamũ icio, mũtikanarĩe nyama cia nyamũ icio, ona mũtikanahutie ciimba ciacio, icio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ.
Hebu tafsiri.
Hata maiti yake ni dhambi kuigusa,
Na usifanye nini?
usikule
Wala kufanya nini?
kuigusa na mikono yako.
Sasa wewe uone sasa uko na hiyo mugiro.
Unajua mambo ingine ni vile tulipata wazazi wetu wanafanya tu, sana sisi tunawafuata tu.
Hebu sikia Qur'ani inasemaje? Katika 5 5 3 5
5:3.
5 3. Acha nikufungulie sura ya 5. Ndugu yetu anakula nguruwe sana. Msomee 5:3 Qur'ani.
Inasema hivi: mumeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe na nyama aliyechinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na aliyekufa kwa kunyongeka koo, na aliyekufa kwa kupigwa, na aliyekufa kwa kuanguka, na aliyekufa kwa kupigwa pembe, aliyeliwa na mnyama, ila mkidiriki kumchinja.
Tunasikia mmeharamishiwa kula damu na nyamafu na nguru.
Na nguruwe
Kwa hivyo ukisikia Muislamu hali nguruwe anafuata Qur'ani na nini?
na Biblia.
Lakini wewe kwa sababu unakula nguruwe unapinga nini na nini? Unapinga nini?
Kupinga sikuelewi.
Wewe ukila nguruwe na Biblia inasema usile nguruwe, ina maana unaipinga nini?
Biblia.
Utaendelea ama utaacha kula nguruwe?
Hiyo nimesikia, hata sijawahi soma hapo.
Hujasoma?
Sijawahi soma, ni siku ya kwanza.
Kwa hivyo kuanzia leo hutakula nguruwe tena.
Yenyewe nimeishukia kwa sababu ni amri kutoka kwa Mungu. Usikule.
Na sasa kwa kuwa pia ni amri kusilimu, unaonaje usilimu?
Hiyo nimekwambia tutapangana. Sasa kwa sababu sasa tumekuwa marafiki, tutajadiliana hiyo baadaye.
Ulisema unaitwa nani?
John Wambugu.
John Wambugu. Wambugu katika lugha ya Kikikuyu ni wale watu walikuwa kama waganga waganga vile,
Waganga wa Kikuyu.
yani bogo.
Wale wa kurusha mbogo wanasema Mungu amesema.
Hata kwetu liko jina hilo. Tukifuatafuata sana huko ni majina tu tulichukua mengine, lakini haya majina yapo. Sasa ndugu yangu, tunataka tukuache sasa ili tuendelee na shughuli zetu.
Okay. Okay.
Sa inaitwa dawa. Dawa ni kufikishia watu ukweli.
Okay.
Kama leo simejifunza mengi, ukasikia kwamba katika Uislamu Mwenyezi Mungu anatakiwa kuabudiwa ni ngapi?
Nimejifunza mengi.
Anatakiwa kuabudiwa ni wangapi?
Mmoja tu.
Umejua kuhusu Mtume Muhammad kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sawa?
Nimejua.
Sasa kuanzia leo natakiwa muamini huyo na ujifunze mengi kuhusiana na vile alikuwa anafundisha.
Sasa labda tukae na nyinyi kidogo ndio mniendelee kunifunza. Sababu najua sasa tangu utotoni nimefunzwa pande nyingine. Sasa mniingize pande ile kila munilee ndio tu pande hiyo nayo nisikize.
Sisi tutakuelekeza inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Isipokuwa mimi na hofu kubwa sana, tukikuacha hapa unaweza ukaabudu asiyekuwa yule wa haki. Maana umekuja kuomba. Unataka kumuomba nani?
Mungu
Mungu yupi?
yule wa mbinguni
Huyo Mungu wa mbinguni ana mtoto?
hana mtoto.
Na unajua Maganjo? Unajua Maganjo?
Maganjo najua.
Ha?
Maganjo najua.
Si uko pande za Mukurweini. Hiyo najua.
Umewahi kufika huko? Lakini kwa kuwa kuna msikiti mpya huko.
Maganjo.
Kuna msikiti umejengwa pale, msikiti mpya kabisa.
Najua.
Ukifika pale utakutana na ndugu zako Waislamu, lakini huyu anatoka Nyeri Town. Nyeri Town nafikiri kuna msikiti kama 5 hivi kama sijakosea. Kwa hivyo msikiti wowote ukienda tu, tutakupa namba ya simu. Ukifika pale umkute imamu, mwambie umekutana na fulani na fulani, wamesema nitembee hapa, utanifundisha dini, na utafundishwa mengi sana.
Okay. Nitashukuru.
Huna swali lingine la mwisho kabisa?
Sasa nimeridhika sasa.
Mimi nimekwambia ukiridhika unasilimu tu.
Hiyo nimekwambia tutapanga.
Sawa, ndugu yetu, tutakuacha uendelee na mambo yako na tunashukuru kwa muda wako pia, na kama ulikuwa tumekuchelewesha pia utatuia radhi.
Mambo ya Mungu tu. Si hatukuwa tunaongea mambo ya binadamu, si ni ya Mungu tu.
Ndio.
Na ndio ilinileta hapa.
Sawa sawa. Labda una la kusema, kama sio swali, lakini una jambo lingine labda umefurahia ama nini?
Yenyewe nimefurahia kwa ushirikiano wenu na nimeona vile naambia kama ni nyinyi ni watu wa kujitenga. Nimeona nyinyi si watu wa kujitenga.
Angalia watazamaji waambie hivi.
Nimeona si nyinyi si watu wa kujitenga na nimeona tunaweza kaa na nyinyi na mbagui mtu ni wa dini gani. Kwa sababu tulikuwa tunawaambia vile mnashukia hata Wakristo na vile nimeona mmekubali hata kupanda hapa na mmepata na Biblia na mnaniwekea kwa Biblia alafu mnaniweka kwa Korani. Tunalinganisha na nimeshukuru.
Asante sana ndugu yetu, amejifunza mengi kuhusiana na Uislamu, na kwa hayo machache sisi tutaendelea na shughuli yetu ya dawa popote. Sasa hii hata sijui itaitwa dawah pangoni, dawa mashinani, dawa msituni au dawa mitaani. Hapa sio mitaani.
Hapa si mitaani, hapa ni dawah pangoni.
Dawah pangoni. Kwa hivyo hapa ni dawah pangoni. Tumeweza kukutana na ndugu yetu na kuna mzee mwingine ambaye yuko nyuma pale amejipumzisha, lakini naye yuko kwenye ibada yake. Na kama labda tumemuudhi pia Mwenyezi Mungu atatusamehe, maana kila mtu na haki yake na ibada yake. Maana yeye ako kwenye maombi yake. Najua kuna kuomba ukiwa umesujudu. Msikitini watu tunasujudu, tunaweka uso chini. Hapa vile mnakuja kuomba, mnaomba mkiwa mmekaa aje?
Sasa hapa ni kupiga magoti tu.
Hebu nisomee katika Mathayo 26:39. Mathayo 26 mhari wa 39.
Mathayo ngapi?
26:39.
26:39.
Tusikie Yesu, ndugu yetu amekuja kuabudu na kuomba, yani tuone ibada hii anayofanya piga magoti vipi. Yesu naye alikuwa anapiga magoti ama vipi?
Agĩthiathia hanini agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩhoya Ngai akiuga, Awa, akorwo kwahoteka gĩkombe gĩkĩ-rĩ, nĩngĩthengerere.
Inatosha. Yesu, kwa hivyo Yesu alikuwa anaomba akiwa anafanya aje?
Ameinamisha uso chini.
Yaani vile maandiko yamesema, unaweza kutuonyesha kulingana na maandiko yako. Biblia si umebeba wewe? Unaweza kutuonyesha vile Yesu alikuwa anaomba kulingana na Biblia?
Alikuwa sasa
Nataka ufanye vile maandiko yamesema.
Sasa ni kumwonyesha
Nataka nionyeshe vile maandiko yamesema, hebu tuonyeshe ni vipi?
alikuwa ameinamisha uso chini kabisa.
Aje.
Alikuwa ameinamisha uso chini kabisa, hii uso wake ilikuwa imelala chini kabisa.
Sasa mbona hutaki kufanya ama unaogopa kuchafuka?
Hapana. Hapana.
Kama hutaki, mimi mzee nitamwambia tusome andiko hapa kwenye Qur'ani afanye, alafu wewe ufanye kulingana na Biblia. Sawa? Ngoja nikusomea andiko lingine hapa. Tusikie Mwenyezi Mungu anasemaje. 22:77. 22:77 Qur'ani. Tusikie Mwenyezi Mungu naye anasemaje hapa katika Qur'ani. Alafu mzee ufanye vile Qur'ani inasema.
Naam. Ndio maana soma.
Nisome ama utasoma? Aya, inasema enyi mlioamini, rukuuni
Ni hivi.
na msujudu
Sujud ni hivi.
na muabuduni Mola wenu mlezi na tendeni mema ili mfanikiwe. Kwa hivyo ukitaka kufanikiwa hapa Qur'an inatuambia turukuu, yani tuinamishe nyuso zetu, tusujudu. Kumbe kusujudu ni kuweka uso wapi?
Chini.
Haya, mimi nataka na wewe uniambie. Nake Jesu agĩthiathia mbere hanini, agĩturumithia, agĩka atĩa?
Turumithia ũthiũ thĩ.
Taturumithia tuone. Ala, kumbe kwa mujibu wa Biblia, vile umekuja hapa pangoni, Biblia inasema ufanye nini?
Niinamishe uso chini.
Umwabudu nani?
Mungu yake.
Peke?
Kwa hivyo tukiondoka utafanya nini?
Nitafanya kama vile Biblia imesema.
Ufanyeje?
Niinamishe uso chini.
Asante sana. Mimi naona wengine wanazidi kuja kutembea tembea huko. Lakini nafurahi sana ndugu yangu umejifunza kwamba anatakiwa kuabudiwa ni mmoja na kuna namna ya kumwabudu, na hiyo kama nilivyokwisha kukueleza ni nguzo ya pili katika Uislamu. Kwanza hapo umesikia Qur'an inasema enyi mlioamini. Kitu cha kwanza ni imani. Kuamini Mungu ni ngapi? Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kisha ukishamwamini ni mmoja, usimamishe swala, yani you establish prayer. Ushike kabisa, isimame, usiangushe, uendelee hivyo hivyo kuswali. Sasa ukija msikitini tutakuwa tuna sujudu namna hiyo, tunamuomba Mwenyezi Mungu naye atakuwa anatusikia. Hapa Qur'ani kamalizia kwa kusema ili mfanikiwe. Kwa hivyo ukitaka kufanikiwa uweke uso wapi?
Chini.
Na tumesikizana, utaabudu nani?
Mungu.
Ngapi?
Mmoja tu.
Ukimaliza hiyo uje msikitini, sawa?
Sawa. Sawa.
Haya, nafikiri ameshatuelewa vizuri sana. Sijui una lipi la kusema labda shekhe wangu Mzee Yusuf.
Ama kweli ni safari nzuri ambayo tumeifanya ya dawa. Tulikuwa tunaenda dawa mtaani, lakini sasa tumekuja dawa mashimoni, mapangoni humu. Pango la maana hili nasikia ni la karne. Na tumempata ndugu yetu, tumezungumza naye, ama kweli tumepata mafanikio, amejibu maswali, ameelewa. Inshallah Mwenyezi Mungu akimuongoza atakuja msikitini na tutaendelea naye kuabudu, maana Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuongoza na sisi kazi yetu ni kufikisha. Ndugu yetu kweli ni mpole, ameweza kuhojiana na sisi na amezungumza bila uoga yale ambayo yeye alikuwa anabeba, ametuambia, ambaye ameambiwa naye ametuambia. Inshallah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tunamwombea Mwenyezi Mungu amuongoze katika njia ya haki na Mwenyezi Mungu amfungulie kifua chake Uislamu ili aweze kuwa mnyenyekevu kama manabii wengine wote waliofundisha, kina Yesu, kina Ibrahimu, kina Daudi mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao wote walikuwa Waislamu, na kwa vile alikuwa ajui, tumemuongoza kidogo kidogo, na amesema kuanzia leo nguruwe hali na ataabudu Mungu mmoja. Hiyo ni njia moja ya kufanya kwamba amesogea mahali alikuwa, maana alikuwa ajui kama kula nguruwe ni haramu, na sasa leo amejua, na amejua kumbe Yesu pia amefundisha watu waweke uso chini, ilikuwa ajui, leo amejua. Hiyo ni hatua mojawapo. Kwa hiyo ndugu zetu, kweli kazi tunaoifanya, unaona mpaka kuja huku na kuingia mashimoni kama huku si hali nzuri vile, ni hali ya hatari, lakini katika kujifunza lazima tufike kila mahali ambapo tunafaa kufikisha. Na hatukuwa najua kwamba leo tunaweza kutana na mtu yeyote isipokuwa yule mzee tuliambiwa huwa analala kwa mapango. Tumeona kwamba tumekutana na ndugu yetu, kuna wengine nao wanaendelea kuingia. Kwa hiyo inshallah, karibuni sana, mfuatilie, mchangie na muone kwamba kazi hii ya dawa ina mitihani yake na inahitaji mkono ili watu washikane moja kwa moja ili tuweze kuifanya hii kazi kwa nguvu na umoja, maana bila nguvu hapa saa nyingine tunaweza shindwa kufika sehemu kama hizi. Kwa hiyo machache yatosha. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna mambo mengi sana ambayo yanahusiana na mapango katika Qur'ani.
Naam.
Kuna wale vijana tunaita Ashabul Kahfi ambao ni vijana wa pangoni.
Naam.
Sasa pango lenyewe sijui lilikuwa linakaa vipi, na nilivyokwisha kutaja hapo awali, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia naye alianza ibada yake kwenye pango, kutafuta ule utulivu wa moyo na kumtafuta Mwenyezi Mungu na kutafuta uongofu.
Naam.
Kwa hivyo tuna imani kwamba huyu ndugu yetu na wengineo Mwenyezi Mungu atawaongoza kutokana na haya mapango anakuja kumtafuta, maana ukimtafuta naye atapatikana.
Maana mapango yana siri kubwa.
Mapangoni kuna siri kubwa, pia kuna wale viumbe wengine wale
Wanaishi huko mapangoni pia.
wanaishi humo humo. Unajua hivyo? Unajua wale wanaitwa majini.
Najua.
Unajua kama pia humo wanakaa?
Wao wanakaa kwa mashimo tu, kwa mpango. Wanakaa kwa mapango.
Ah, sawa. Alafu pia kuna wale tunaambiwa wana sauti nzuri, anaweza kumtoa nani pangoni?
Nyoka.
Sasa kabla nyoka hajatoka, sisi wacha tuondoke.
Okay.
Tunashukuru ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akuongoze na uwe Muislamu.
Okay.
Sawa?
Hata mimi nimeshukuru, muwe na safari njema.
Asante sana. Tunakuombea uwe Muislamu, sema amin.
Amen.
Unacheka wewe. Haya.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri unaweza kutuona vizuri hapo. Kuna giza lakini ndio hivyo. Sisi sasa hivi tukiondoka hapa tunaendelea na kuweza kuzungumza na ndugu zetu katika Adam ambao ni wa imani tofauti na sisi, tuweze kujua wanaamini kitu kipi na vile vile tuwafundishe kuhusu Uislamu. Kwa hivyo hatuna mengi, andamana nasi inshallah ili tuweze kupata faida pamoja inshallah. Na tunawakumbusha kama huja subscribe kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah ama Straight Path TV, finya ile subscribe na usahau kugonga alama ya kengele ili huo unapata jumbe pindi tu tukiweka video mpya, unakuwa ni mwenye kupata taarifa kwamba kuna video mpya, ili usije ukaachwa nyuma inshallah. Na programu yetu ya kuendelea na madrasa inshallah, bado tunawakumbusha Waislamu, tumenyamaza kwa kuwa tulisema kwenye ile video ambayo ilitangulia, na tukawa tunawapa Waislamu muda waweze kutafakari na kujipanga inshallah. Kwa hivyo ndugu zetu wale ambao tumekuwa nao tangu zamani na wale wapya ambao wanajionea mambo haya, msikiti wa Maganjo pale uliisha, nyumba ya imamu ikaisha, na sasa hivi tukasema inamaliziwa rangi. Kwa hivyo mradi ule wa mwisho, ili kuhakikisha watoto wetu na ndugu zetu wanaosilimu wana sehemu ya kufanyia ibada ama kusoma, maana msikiti ni ibada, na pia tupate sehemu nyingine ya kuwafundishia mambo tofauti tofauti yanayohusiana na Uislamu. Tunawaomba Waislamu washirikiane nasi tuweze kujenga madrasa inshallah. Kwa hivyo ungana nasi mpenzi mtazamaji, ili tuweze kuendelea na kazi hii ya dawa inshallah. Alhamdulillah, tumeweza kutoka huko mtoni kule chini kwenye mapango. Huo mlima si mchezo, ni mehema yangu yote. Mzee, na kuona huko ngangari
Naam. Kabisa. Lakini huko chini kuna maajabu yake. Hizo miteremko na milima ni mehema kweli kweli.
Ndio. Alhamdulillah, mpenzi mtazamaji, tumeweza kutokea sasa, tuko karibu na ni barabarani tu huku. Lakini pamoja na hayo kuna kaka mmoja tumemkuta hapa. Kaka, mimi naitwa Ramadhan, na wewe unaitwa nani?
Maina. Naitwa Maina.
Maina, nimekwambia jina moja, naitwa Ramadhan Kuria, maana nina majina mengi. Wewe unaitwa Maina nani?
Stephen.
Ah, kumbe ni Stefano. Sasa Maina, hapa ndo kwenu au?
Si kwetu vile lakini nimekaa hapa hivi.
Okay. Sasa Maina, mimi ni Muislamu. Tulikuwa tumekuja kutembea huko mapangoni huko chini. Tunafanya kitu kinaitwa dawa. Dawa ni kufikisha ujumbe wa Uislamu kwa watu, na tumeona mambo mengi sana huko chini yenye kuvutia, yenye kusikitisha na mengine mpaka yanashtua mtu. Maana kuna sehemu ukipita kwenye mawe ukiangalia chini mashimo, ukianguka hapo
Ni hivyo.
mzee ukianguka hapo tunapiga takbira 4 bila rukuu, bila sujud.
Ni basi kwisha. Yaani hapo na kuoshwa. Na kuoshwa hapo ndio hivyo tu.
Sasa unaosha unaanguka kwa maji huko chini.
Unabaki hivyo hivyo.
Unataka tukoshe tena? Ndugu yangu.
Naam.
Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristiano.
Naona wamejipamba mpaka kuna vitu vya kama rasta rasta hivi. Kwani Ukristo na urasta unahusiana?
Ni kitu kimoja.
Nilikuwa sijui. Lakini pia rasta wanasoma Biblia, pia rasta inaweza kuwa pia ni Ukristo kimpango. Ndugu yangu, sisi pamoja na hayo ya kutembea na nini, tulikuwa tunataka kujua kuhusiana na eneo hili. Hapa kunaitwaje hasa?
Hapa hivi kunaitwa Guruga ama Gaine. Naam.
Nguruga manake ni pango, lakini pia jina la pili nilikuwa sijakosea mwanzo, nilisema Gaine. Sasa ndugu yangu, una chochote unajua kuhusu Uislamu?
Naam. Naweza sema tu machache lakini siyafahamu vile.
Hayo machache unayajua ni kama, hebu taja jambo moja.
Kuhusiana na Yusuf Mosque.
Yusuf Mosque. Gani hiyo?
Hmm?
Yusuf Mosque gani? Iko wapi?
Inakuanga King'ong'o Nyeri.
Aha.
Naam.
Unajua nini kuhusu Yusuf Mosque? Umewahi kuingia?
Sijawahi, lakini wakati nilikuwaga huko nilikuwa natazama Waislamu vyenye wanafanyanga mambo yao huko kwa mosque.
Ukaona wakifanya nini?
Kama kitu kama maombi sikuwa najua vyenye Muislamu anaombanga.
Lakini uliona
Niliona vyenye wanaombanga.
wanaombaje?
Wana bow down. Yaani acha tu niseme maombi ya Muislamu ni refu.
Ni refu. Refu kivipi? Na nyinyi ndo mnashinda kanisani kuanzia asubuhi mpaka saa 10 jioni.
Ni refu juu Muislamu wakati anaomba, anajiandaa kuomba, kabla hiyo maombi yake iishe, anachukuanga muda.
Ah, kakaangu, mbona mimi siamini maneno hayo? Sisi Waislamu tuna swala tano kwa siku: alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na ishai, yani swala tano. Na swala hizo sidhani kuna ile inapitisha dakika 20. Kama fajiri labda ikienda sana dakika 15 tunakuwa tumemaliza.
Hiyo si dakika chache.
Ah, wewe unataka kwani hivi wewe ukiomba unaomba vipi?
Naam.
Ama ni ile ya nani? Unajua kuna "Oh God bless me, bless me a day, I and I" sijui nini, ama ni ile ya hivi na hivi na hivi. Asante Mungu, twende kazi.
Unasemanga tu hivyo, "Lord bless my day." Hiyo maombi inakatikia hapo hivyo.
Inaishia hapo.
Ama kenye ulikuwa unataka kumdaisha akunini. Una sijui kama mnaelewa hapo hivyo.
Unaenda direct hapo.
Kama unataka food, oh Lord.
Oh Lord, give me the day bread.
Asante. Pia sisi huwa tunaomba. Unajua kuna dua na kuna swala. Sasa swala ndo unaona huko msikitini Waislamu wanachukua muda kidogo wakiswali. Lakini dua inaweza kuwa hata ni hata sekunde 2. Ya Rabbi nibariki. Ya Rabbi niokoe.
Basi.
Ni dua tosha. Ndugu yangu, vipi labda hukukaribishwa msikitini, unaonaje uwe Muislamu na wewe kama sisi?
Muislamu tofauti tu ni dini na Kristo, Kristiano, Christian.
Nini maana ya Kristo?
Hmm? Naam.
Nini maana ya Ukristo? Maana Uislamu maana yake ni unyenyekevu na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Hapo sija kuelewa ndugu.
Uislamu, ukiniuliza nini maana ya Uislamu, nitakwambia Uislamu ni unyenyekevu. Wenyihia, wewe si ni Mkikuyu? Ha?
Naam.
Wenyihia, unajua wenyihia?
Kuhumble.
Sasa hivyo, submit yourself to the will of God.
Yes.
Ukristo nayo ni nini? Ama hujui?
Siwezi elezea mzuri juu mimi ni Mrastaman.
Oh, hiyo ni mrasta Mkristo.
Mrastaman anatokanga kwa Kristo.
Anaanzisha yake.
Kwani Yesu alikuwa rasta?
Naam? Naam?
Yesu kwani alikuwa rasta?
Yeah, Yesu alikuwanga rasta.
Sijai kusikia mimi hiyo.
Yesu anakuanga rasta lakini inakuanga imefichwa. Huwezi elewa kama ni Rastaman ama
Hebu tuambie kidogo tu kuhusu rasta kabla hatujaondoka.
Rastaman inahusiana na mambo ya Mungu. Alafu ikihusiana na mambo ya Mungu, pesa haikujangi vile kwa mtu. Kumaanisha wewe ni wa Mungu.
Alafu ukiwa rasta unavuta bangi sana.
Naam. My religion.
Ha?
Hiyo ni my religion.
Lazima uvute bangi.
Yes.
Sasa hapo kuna bangi.
Siibebangi, naibebanga kwa kichwa. Nikiipata mahali nilikuwa naiendea, nikiivuta tunaachana nayo, naibeba na kichwa. Naam.
Alafu ina faida gani bangi labda kwako wewe?
Kwangu vyenye nimeitumia nikaiona, bangi inakuanga inapeanga mtu ukuwe na humanity, ukuwe na utu yani ndani yako. Naam.
Kuna mtu akivuta bangi anaweza akala ugali kilo kama 2 za unga. Sasa wewe unaona kama ni vizuri mtu mpaka anasahau unakula ugali mpaka ile speedometer ya tumbo inaharibika?
Hapo inategemea na fikiri ya mtu. Naam. Juu hii kitu hii tunaita bangi iwezi ikakubadilisha. Pengine ukuwe sasa na umungu ndani yako ndio muwezane. Naam.
Sasa mi ndugu yangu katika Adam, maana yeye ndugu yangu Adam ni baba yetu sote. Mi nakukaribisha uwe Muislamu, tukupeleke msikitini, uachane na bangi. Unavuta, unakula, unakunywa pombe pia.
La.
Sasa unaonaje uachane na bangi, tukusilimishe uwe Muislamu, mtu mzuri mwenye kutegemewa katika jamii?
Pengine unijibu hii swali kwanza. Tofauti ya Christian na Islamic.
Islam manake ni neno la Kiarabu la kujisalimisha. Yaani ukisikia salima ni mtu ambaye kajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Anaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, hana familia, hana mke, hana watoto, hana wajomba, shangazi, eh? Hafi, hachoki, halali. Sifa zote nzuri nzuri ni za Mwenyezi Mungu. Ametakasika na mambo yote ya udhaifu. Huo ndio Uislamu. Alafu ukishajua Mwenyezi Mungu ana sifa hizo, unatakiwa muabudu yeye peke yake. Ndio hapo unaitwa Muslim, kwa sababu umejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Yaani ile njia ni Islam, alafu mwenye kuifuata anaitwa Muslim. Christianity tunavyojua ni dini aliyoanzisha mtu anaitwa Paulo. Baada ya Yesu kuondoka duniani, alikuja mtu anaitwa Paulo akaanzisha mfumo unaitwa Ukristo, lakini Yesu mwenyewe hatuamini kama alikuwa Mkristo.
Naam, nimesikia hayo lakini
Alafu Ukristo, katika Ukristo mimi vile ninavyojua, lazima uamini kwamba Mungu anaweza kalala, Mungu alikufa, Mungu alihisi njaa, Mwenyezi Mungu huyo huyo mnayemwamini nyinyi, alipigwa kofi. Unaona eh? Mambo mengi sana, mpaka kuna wakati alifinywa, eh? Alifinywa na Yakobo mpaka kikaharibika vibaya sana.
Na yeye Muhammad hakukutana na hayo.
Ya kufanyaje yani?
Hayo umetaja.
Kulala.
Na kadhalika.
Mtume Muhammad sababu ni mtume, alikuwa na sifa za kibinadamu 100%. Kuhisi njaa, kuchoka, kulala, nini hayo yote. Lakini lazima tofautishe baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngai mwene hinya wothe na Muhammad no nginya ukurane. Tondu Muhammad ti Ngai.
Muhammad si Mungu.
Sio Mungu. Ndio maana naona ushachanganya hapa mambo. Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, are kiliota aliage. Mwenyezi Mungu yupo, haonekani, yupo juu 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 ya kila kitu, ni mkuu na haonekani. Ni muweza asiyewezwa na chochote kile alichokiwezesha. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu kama vile Yesu, Musa, Ibrahimu, Yakobo na hao wengineo kama mimi na wewe.
Naam.
Umeelewa? Lakini
Nimeelewa.
kumbe mwanzo ulikuwa unaamini Waislamu wanaabudu nani?
Muhammad.
Sasa hilo ni kosa. Sisi hatuabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo Qur'ani inavyosema, ndivyo Biblia inavyotuambia. Isipokuwa watu wanatiatia maneno kuharibu maneno ya Mwenyezi Mungu.
Na tena nikibadilika nikuwe Muislamu, nitakubalishwa kama Muislamu mwenyewe nikisalimishwa?
Wewe unakuwa Muislamu 100%. Hakuna sijui Uislamu ni wa Kikuyu, sijui Uislamu ama ni Mjaluo ama ni Mwarabu ama ni Msomali. Yeyote anasilimu na anakubalika katika jamii ya Kiislamu. Hata ukienda wapi, ama uzunguni ama Uarabuni, wewe ni Muislamu kama wenzako.
Na tena hii lugha ya Islamu kaa huelewi hapo na nayo itakuwa aje?
Utafundishwa tu, si unaongea Kiswahili saizi? Kwani ulipozaliwa uliongea Kiswahili?
Hapana.
Si ulijifunza?
Eh.
Sasa hivyo hivyo utafundishwa Kiarabu.
Tena maneno mengi hata unazungumza Kiswahili pia yanafanana na Kiarabu.
Sina la kuongeza hapo.
Basi uko tayari tukusilimishe?
Siyuko tayari kwa wakati huu. Pengine sasa nikifikiria mzuri nione itakuwa aje.
Uko na namba ya simu?
Siwezi kosa.
Utatupatia namba yako na sisi tukupatie yetu. Muda wote unaweza kuwasiliana na sisi. Inshallah. Tunakuombea Mwenyezi Mungu akuongoze akufanye Muislamu. Na muda mwingi tu ukienda Nyeri si mbali sana na huku, unaweza ukatembea pale msikitini. Sio msikiti ule tu unasema wa Yusuf. Umesema wapi? King'ong'o?
Nyeri.
Sio lazima King'ong'o. Popote duniani ukienda msikitini utaasilimishwa na utaelekezwa jinsi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu vizuri. Tena usijihisi kwamba wewe umetoka katika jamii ambayo haina Waislamu, kwamba wewe ni duni. Hapana. Ukiwa Muislamu popote duniani, wewe jisikie wewe ni Muislamu na uwe mtu mzuri, wachana na bangi, wachana na mambo machafu machafu, mabaya mabaya, alafu uwe mtu mwenye kutegemewa.
Na kufaidika nitafaidika aje after kukua Muislamu?
Kufaidika utafaidika kwamba utafaulu uende peponi, usiende motoni. Alafu hapa duniani utajiepusha na mambo mengi sana. Yale ambayo Uislamu unajua unakuita kwenye kheri, unatolewa kwenye shari. Wacha tukusomee maandiko kidogo, acha niweke hii jacket hapa chini kidogo. Acha. Maana huku kuna mwiba huku. Unaweza ukadungwa dungwa.
Ni ile ya Qur'an.
Wacha tuende hapa mbele kidogo niweze kusomea maandiko ya Qur'ani. Njoo, nitakusomea hapa hapa. Tuko na vitabu. Tuko na vitabu. Okay, sasa ndugu yetu, acha tukufungulie sasa. Unajua ameuliza akiwa Muislamu atafaidika vipi?
Naam.
Hebu tumsomee katika 43:68 Qur'ani.
Faida. Maana ndo kuna faida nyingi.
Kuna faida nyingi sana ndugu yangu. Nyingi chungu nzima.
43:68 inasema hivi:
Bila shaka ni mara ya kwanza unaona Qur'an, sio?
Naam.
Sasa angalia. Unajua kusoma Kiswahili lakini?
Najua lakini si vile. Nimezoea cheng.
Sheng eh? Siku hizi mpaka Biblia mnaisoma kisheng sheng.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Kwa hivyo hapa ndugu yangu, faida ya kwanza hapa tunaambiwa, enyi waja wangu ambao waliziamini aya zetu, eh? Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Siku ya Kiyama unaijua?
Naam.
Siku hiyo ni siku nzito sana, na mojawapo wa faida za kuwa Muislamu ni kwamba hautahuzunika wala hautakuwa na hofu siku hiyo. Mwenyezi Mungu atakuwa amekufariji kwa kuwa wewe ulikuwa ni mzuri na uliamini aya zake na ulikuwa ni Muislamu kamili. Faida zingine ambazo zimetajwa hapo ni kwamba tunaambiwa tutaingia bustanini peponi, paradiso, ambayo paradiso wazungu ndio wameita paradiso, lakini Kiarabu ni Firdaus. Unaona? Sasa huko utaenda kufurahishwa. Hebu Sheikh, unaweza endelea na hilo andiko kidogo chini.
Oh.
Hatujamaliza bado, faida ni nyingi tu. Nataka nimpe maandiko kama mawili ya faida.
Nilikuwa nataka kuhama. Ni sasa kwa sababu tuko hapa hapa. Inasema wala watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu na vikombe vya dhahabu, na vitakuwamo ambavyo nafsi zinavipenda na macho yanavifurahia, na nyinyi mtakaa humo milele.
Yaani huko utaenda motoni, ukiingia huko umeingia, milango inafungwa basi. Huko ni kujienjoy tu, unapata raha duniani. Yaani sasa sio raha duniani tena, huko ni raha peponi. Unajua kuna raha za duniani hapa, kama vile wanasema unavuta bangi unajisikia uko hai. Sasa huko ni raha peponi, raha ya milele ya kudumu. Unajua furaha hapa duniani ni ya muda mfupi. Kwa kuwa leo labda uko na mapeni kidogo, unasema naenda kurusha roho, unaenda unapatapata ulaji, unakula hiki na kile, yani kila kitu nafsi yako inapenda, lakini baadaye tumbo linasokota. Si ni kweli mzee?
Ni kweli kabisa tena imeleta ni karaa imeleta shida.
Kumbe ile raha sasa inakuwa si raha, ni karaha. Kwa hivyo sasa peponi hata ukila nini wala nini hauharibikiwi.
Sasa alafu kuna faida nyingine. Kwa mfano unaanza hapa duniani. Mwenyezi Mungu anasemaje katika 3:31 Qur'ani?
Hapo ndio nilikuwa naenda hapo, si nilikuwa umeniona vile.
Mzee, si unajua lazima tusome maandiko haya. 3:31 Qur'ani.
3:31 inasema hivi. Hiyo ndio faida ingine nzuri tu sana. Maina ameona Qurani leo.
Sasa hapa Ngaini kuna Waislamu kweli?
Sidhani.
Na kutoka hapa mpaka Nyeri kama kilomita ngapi unafikiria?
Kama 5 hivi.
5. Kilomita 5 si kidogo. Haiwezi kuwa 5. Naweza kuwa labda 10 ama 10 na kitu. Ni mbali kidogo.
Inasema, sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni.
Inasemaje?
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni, atakughufirieni madhambi yenu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na ni mwenye rehema.
Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaambiwa sema, kuambia watu kwamba ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu, aikorwo ni mwendete Ngai mwene hinya wothe ri, nifuateni mimi Muhammad, nomelerai ni Muhammad. Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni. Kwa hivyo kwanza ukiwa Muislamu umempenda Mwenyezi Mungu, alafu Mwenyezi Mungu atakupenda kwa kuwa umemfuata mtume wake. Unasikia eh?
Alafu unasamehewa dhambi.
Yaani kuna faida kubwa kama kupendwa na Mwenyezi Mungu. Wewe ukiwa na rafiki yako si unamfanyia mambo mazuri?
Naam.
Umeoa?
Hapana.
Kuna demu?
Unampenda eh?
Si vile.
Ati?
Nampenda lakini si vile.
Umejibakishia kidogo.
Naam.
Alafu ukisilimu utapendeza, maana yeye ni mrefu vizuri. Hebu aje hapa karibu na mimi kidogo. Maana ako mbali, hata kufikisha maiki huko inakuwa kazi kweli kweli.
Inakuwa kazi. Yaani tunamwangalia hivi.
Sasa ndugu yangu, unajua mimi ni mfupi mfupi. Ukiwa Muislamu utapata faida nyingi hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi katika mabustani ya milele. Lakini hapa duniani vile vile Mwenyezi Mungu atakupa faida nyingi. Kwa mfano, hasa unaona kama sio Muislamu utaanza kuvuta bangi, unywe pombe, uingie barabarani kama hapa, uone gari, ilete mambo mengine. Ukiwa mlevi mlevi huko kwenye klabu, utaanza kufanya mambo mengine machafu, uchukue ugonjwa nini, mambo mengi, si ni kweli?
Naam.
Lakini ukiwa Muislamu unaambiwa kunywa maziwa, vitu vitamu vitamu vizuri vizuri, vinajenga afya ya mtu, si ni kweli?
Naam.
Sasa unaonaje?
Nitafikiria kuhusiana na hayo tumenena.
Lini?
Muda mchache tu.
Kwa hivyo hata tunaweza ondoka hapa ukawa umeamua.
Pengine siku ingine.
Pengine siku nyingine. Sasa Mwenyezi Mungu anakutakia wewe uwe Muislamu. Ameturidhia Uislamu uwe dini yetu. Unaona? Kwa hivyo nafikiri kwa hayo machache ndugu yangu utaweza kufikiria. Umewahi kuona Waislamu wakihubiri?
La.
Kwa hivyo leo ndo mara ya kwanza unaongea na Muislamu.
Naam.
Wazazi wako wako hai?
Wako uhai.
Unaishi na nani?
Naishi na grandmother.
Shosho.
Naam.
Sasa haina shida. We ni rafiki yetu na tutakufundisha mambo mengi inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ukisilimu wewe unakuwa ni ndugu yetu. Tutaenda hii safari pamoja na nafikiri tutasaidiana katika mambo mengi sana. Si ni kweli?
Naam.
Alafu unafanya job gani? Maana unakaa serious.
Nafanyanga ya usoja.
Na si ndio nilikuwa nataka nikuulize, umewahi kwenda labda kutafuta nani recruitment kwa jeshi?
Naam.
Ilikuwaje?
Ilikuanga gumu juu kila kitu nowadays ni pesa. Hata kama uko qualified, pesa kwanza. Naam.
Ni kweli mambo mengi lazima hela ipatikane ndo yaende. Wengine wanataka kutumia hongo, wengine yani chochote kile lazima mapeni yapatikane ndo mambo yawe mepesi.
Kwa hivyo sisi tunakuombea Mwenyezi Mungu, wewe bado kijana mdogo, si ni kweli?
Naam.
Kwa hivyo utapata kazi nzuri ya soja, kama si soja nani wa chini chini, soja unaweza kuwa hata yule soja wa kwenda huko kumlinda rais.
Naam, naam.
Inshallah. Unajua maana ya inshallah?
Majaliwa.
Wewe kumbe unajua. Oh, unajua kumbe. Sawa, ndugu yangu, sisi hatulazimishi mtu kuwa Muislamu, lakini ukisikia tu umeguswa basi muda wowote tu. Sawa?
Naam.
Asante.
Na swali ingine ya mwisho. Swali ingine niulize ya mwisho. Muislamu anaoanga?
Tunaoa tena wanne ukiwa na uwezo.
Hapo iko sawa.
Kwani ulisikia Waislamu wanakaa kama padri?
Ni kama hawaoangi vyenye wanajiandaanga na nguo zao. Sana sana wanawake. Yaani huwezi ona sura ya Muislamu isipokuwa hapa machoni. Naam.
Unashindwa kuchagua.
Naam.
Unashindwa uchukue mgani?
Anashindwa atachukua vipi na haonekani.
Maana haonekani.
Haonekani.
Sasa wanaonekana, ukienda kwao kwa njia nzuri utamuona, kute baba yake ama mzazi wake ama guardian. Ukimpenda tu basi unaozeshwa, lakini sio huku unachukua unaanza kuonja kama njugu karanga, eh? Sawa.
Naam.
Kwa rasta mnaoa?
Tunaoa lakini si zaidi ya mke mmoja.
Akaa na mke mmoja kwa nini kama taa ya pikipiki? Ina maana wewe umesema uko na demu,
Naam.
na kwa vile umesema hupendi sana kwani ulilazimishwa?
Si kulazimishwa lakini tabia zake hazinifurahishi. Naam.
Una mmoja tu pia.
Nakuanga na mmoja. Naam.
Sasa huyo unaonaje tu wasilimishe nyote alafu muoane, atakuwa mzuri tu.
Tabadilika.
Dini itambadilisha.
Tutazungumza hayo baadaye tuone itakuwa aje.
Sawa, utampatia huyo mzee namba yako ya simu na wewe uchukue namba yake, alafu mengine tutafanya baadaye, si ni sawa?
Asante.
Karibu sana. Kai wako teke togeria. Nekedo ogo mondo agiro maruma teke hotire goko.
Naam, sasa.
Naam, sasa hapa kuna dada mwingine na yeye pia sio vibaya kujuana. Mimi naitwa Ramadhan Kuria, ni mtu wa huku Nyeri County, sehemu za Mukurweini, lakini tunafanya kazi yetu sehemu mbalimbali, Nairobi, Kisumu, Mombasa, hata nje ya nchi. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary katika Uislamu tunamwita Mariam.
Mm.
Na jina lingine
Mama Angel.
Angel. Angel si ni malaika?
Mm.
Huyu ndiye Angel ama?
Eh, ndio huyu.
Oh, okay. Sasa sisi ni Waislamu na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuongea na wasiokuwa Waislamu na wenyeji wa hapa. Labda wako na swali wamekuwa wakijiuliza siku nyingi, lakini hawakupata bahati ya kuonana na Muislamu. Umewahi kuonana na Muislamu hapa?
Hapana.
Wewe ni dini gani?
Kikuyu tu.
Kikuyu ni kabila, dini yako? Ha?
Mi ni Christian tu.
Mkristo. Wakristo sio watu wabaya, ni watu wazuri, kwa sababu watu wengi wanajitahidi sana. Wakristo wengi wanajitahidi kumtafuta Mwenyezi Mungu na kujifunza mengi yanayohusiana na dini. Sasa hapa kwenu hakuna Muislamu hata mmoja?
Hapana, hakuna.
Hujawahi kufikiria hata wewe mwenyewe kuwa Muislamu?
Hapana.
Ai, kwa nini sasa?
Sijawahi kuwa na hiyo mentality, sijawahi. Mm.
Uislamu ni dini nzuri na ni rahisi kuwa ujiunga na Uislamu. Na tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Siku ukitaka tu kuwa Muislamu unakaribishwa, si ni kweli?
Mm.
Niulize swali lolote kuhusiana na Uislamu nitakujibu inshallah. Najua hujakosa kusikia mawili matatu yanahusiana na Uislamu, labda nakupa wasiwasi.
Sasa si labda tu ile ya kuamini Mungu, Yesu hivyo hivyo venye nasikia ati hawaamini Yesu yuko, wanaamini sijui.
Waislamu tunamwamini Yesu, lakini hatumwamini kama Mungu.
Najua Wakristo wengi wanasema Yesu ni Mungu, lakini katika Uislamu hatuamini yeye ni Mungu, tunaamini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Oh, pia sisi hivyo ndo tunaamini.
Unaamini Yesu ni mtume wa?
Wa Mungu. Alitutumia yeye. Ndio tukiomba tunapitia through Yesu anafikisha ujumbe huko.
Kwa hivyo wewe hujai kuomba Mungu, unaomba Yesu.
Hapana, tunaomba Mungu pia. Lakini sasa si unajua kwa maombi tunasema saa ile yenye tunaamini sisi, si tunaamini Yesu pia yuko.
Ni kweli Yesu yuko, lakini unapomwomba Mwenyezi Mungu inatakiwa muombe direct. Mwenyezi Mungu. Si unaona hata wimbo wa taifa, Mungu nguvu yetu. Au vipi?
Hapo sawa.
Kuna jina la Yesu hapo?
Hapana, ni Mungu tu.
Naam, sasa hapa naona kuna biskuti, kuna vitu vizuri vizuri. Sasa acha tu tupate biskuti angalau tupate nguvu kidogo. Lakini tunakukaribisha sana kwenye Uislamu.
Asante.
Kusilimu ni rahisi sana. Unasemaje tukusilimishe, tukuletee kabuibui upendeze?
Hapana, siko ready sahi. Siko ready.
Unaogopa nini?
Si kuogopa lakini unajua lazima mtu kwanza decide. Sasa siko ready.
Sawa, tutakupa namna ya kujifunza Uislamu polepole ukiwa hapa kwenye biashara yako. Kama ni pamphlets, kama ni nini, kama ni mtandao wetu, utajifunza mengi sana. Si uko na simu?
Niko nayo.
Ukiingia kwenye simu yako utaweza kuona mambo mengi sana ambayo yanafundisha Uislamu. Tena Uislamu mzuri, sio ile propaganda ya media zingine unasikia Uislamu ni dini mbaya, sijui ya nini, mambo mengi mabaya. Si ni sawa? Haya. Ukisilimu tutakuita tu Mariam.
Oh, sitabadilisha jina? Oh, ni sawa.
Tutakuita Mariam.
Sawa.
Kwenu ni hapa?
Kwetu tu ni na pale juu tu.
Uko na brothers na sisters?
Niko na brother mdogo na sister mdogo kuniliko lakini wako shule.
Kwa hivyo wewe ndiye mkubwa kwenu? Sawa, asante. Haya.